I want to answer this question. My name is The Lucky Mum. I create awareness of what happens in the Middle East. Kuna story nilikuwa nimefanya ya Kemboi walisema amekufa. Na mtu anauliza mbona wengine wanasema ni Dubai, tuelewe aje? Let me tell you, huyu msichana alikufa Saudi Arabia, ni Kemboi wa Saudi Arabia. Na walisema ati alifuata boyfriend yake, ati akaanza kutoka damu kwa masikio, mdomo, mapua, akakufa. That is how they cover stories. I'm doing investigation and the reason nimepata huyu msichana, huyu chali yake alilala na demu rafiki yake, au makemboi wanashare mabwana. Did I tell you like that? Na wanajam. Kwa sababu wakipata mwanaume mmoja sasa anakuwa hot cake. So kuna demu mwingine hapa namleta na huyo bwana yake, huyo boyfriend. So huyu alikuwa anakaa jiko, walilala jikoni na marafiki zake. Hizo nyumba sijui vile mimi vile wanafinyiliana, but sasa si itakuwa watu wameanza kuitisha justice. So Ruth alilala na rafiki yake jikoni. So yeye kukuja kuamka kwenda sitting room akapata asali yake inalambwa na beshte yake. Na hapo ndio vita ilianza. Sasa huyu boyfriend yake na huyu kemboi mwingine ndio watasema what happened to Ruth. Wao ndio walimu. Hapo ndio vita ilianzia and that is how she met her death. So watu wanapenda kudanganya. Sijui watu wataacha kudanganya lini. Na niliwaambia vizuri sana. Ukiona mtu amekufa, Kemboi wanakujanga na stories zenye wanaweza cover. Basa udem anaitwa Lucy na huyu boyfriend wake anaitwa Pato, watatuambia what happened to Ruth. Ruth ni mtu wa watu, au makemboi wenzake wanasema ni mtu wa watu, sio mtu mwenye anaweka grudge, lakini alipata huyu Lucy amelala na huyu Pato boyfriend yake kwa sitting room, na hapo ndio vita ilianza, wakamumaliza. Na watu wanashindanga kuniambia, oh, wacha kusema kitu yenye hujui. Mi huwa nafuata vitu vizuri na tena si postingi kitu because I want viewers or likes. I don't eat views or likes or anything. I just want to create awareness kuwa ukikemboi mtashare mwanaume huko nje na mtapigania na mmoja wenu ataumia. And that is a fact. Watu hawasemi hivyo. Watu watakuwa wanasema, oh, ni Mwarabu, ni Mwarabu, but hao ni wasichana wanapigania mfereji ya maji. Pipe ya kukojoa tu ndio wanapigania, then sasa mwingine tayari ameshakufa. Ndio sasa wakianza kufikia Lucky Mum watasema, oh, Lucky Mum alikuwa na amelewa, akafuata bwana yake stairs, akaanguka, huyo boyfriend yake akaanza hivyo hivyo na kutoa damu na akakufa, ambulance ikakuja, daktari akasema ameshakufa. Guys, this is not.